Wa show ya Azam FC TV, na hapa kama unavyoona hii leo niko katika uwanja wa Chamazi Complex ambako ni uwanja wa Azam FC, na kipindi chetu cha leo kitakuwa tukiangalia sana eneo hili la uwanja huu wa Chamazi, na leo tutakuwa na ugeni ambao ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana, lakini pia alishawahi kuchezea klabu ya Marseille, ni Abedi Pele ambaye atafanya ziara katika uwanja huu pamoja kuangalia na rasilimali ambazo ziko katika uwanja huu. Lakini pia mbali ya Abedi Pele pia tutaona watu wengine ambao ameweza kuambatana nao katika msafara wake huu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kipindi chetu kikubwa kwa siku ya leo tutakuwa tukiangalia ziara ya mchezaji huyo wa zamani. Kama unavyoweza kujionea, haya ni mazoezi ya wachezaji wa Azam wa vijana ambao wanaendelea na mazoezi yao. Ambaye nitakuendeshea kipindi kwa siku ya leo naitwa Saidi Kilumanga. Kikubwa angalia show ya Azam TV ili uweze kujua nini ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo kutoka katika uwanja huu wa Chamazi Complex.
Wewe ni joto hili?
Hey, Jazz, man.
Ah, baba.
Yo, oh my God. Oh, mama.
Oh, mama.
Yes, man. Unajisikia nini, man? Nasikia tafash. Joto yake nini, man? Joto yake Joto yake nini, man?
Azam.
Joto yake.
Unapohisi joto na kiu kali, Azam Cola ndio jibu lako. Joto yake Azam Cola. Azam Quality Products.
Nyota wa zamani wa Ghana na klabu ya Olympique Marseille ya Ufaransa, Abedi Pele, ambaye alivuma mwanzoni mwa miaka ya 90 barani Ulaya katika ziara yake hapa nchini, moja ya kituo alichotembelea ni cha klabu ya Azam FC kilichopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Nguli huyo wa soka wa zamani ambaye pia ni balozi wa shirikisho la mpira wa miguu la kimataifa FIFA, ziara yake katika kituo cha Azam FC ilianzia kwa kuanza kutembelea sehemu za kulala wachezaji. Pele ambaye aliongoza Marseille kutoa ubingwa wa Ulaya mwaka 1992 akifunga moja ya mabao dhidi ya AC Milan ya Italia, alitembelea uwanja wa klabu ya Azam pamoja na viwanja vingine viwili vinavyoendelea kujengwa vya klabu hiyo. Abedi Pele alianza kuzungumza kwa kuipongeza klabu ya Azam kwa uwekezaji mzuri katika soka na kusema miaka kadhaa ijayo Azam FC itakuwa klabu kubwa yenye hadhi ikitolea mfano sawa na Manchester United kutokana na uwekezaji wake mzuri.
It has been an honor and a serious pleasure for me to be in this country and then to have an opportunity to visit these tremendous facilities. I have gone all over the continent, all over the continent. This is really special. Special in the sense that you only compare this to the European clubs. And above all, somebody who is local from this country who have made it possible. And then our other brothers, the coaches, who also brought their expertise to make it a unique place. I'm so grateful to be part of this family, the TFFF, and then Azam Club, and then the Tanzanian people as a whole. I'm so grateful to be part of this day. Let me also take the opportunity to say that all over the countries that I have been, there have always been academies here and there, few. But to see something like this in a country who is preparing itself to be one of the top football nations in the continent, I think The future is great. I've seen what the federation is doing and what FIFA is bringing to the federation to be able to transfer that to the people of this country. And I've seen all the effort that the FA is doing. And not only the FA, but a local person. In Ghana, we have Feyenoord Academy. We have Red Bull. We have Manchester City. If you hear these names, or have you heard any name like Azam or any local name? No. They are all foreign-based investors who have come to invest in our country, which is not bad. They're improving our conditions of living, which is good. But to have somebody local who have this long-term vision is amazing. For we as Africans, we find it difficult to really invest into football. Very, very difficult. But to have a family like this doing this great thing, I think they need applause. And I'm very happy. I am very happy to visit these facilities. It has been said that I, visiting this place, it looks like everybody thinks Azam is going to learn from me. I think I am going to learn from Azam.
Pele alishauri klabu ya Azam kuachana na desturi ya kuchukua wachezaji nje ya nchi, kwani kama watatumia vizuri kituo chao kwa kusaka vipaji zaidi nchi nzima, mbele ya watu zaidi ya milioni 40 watapata wachezaji bora. Pele ameahidi kuanzisha ushirikiano wa kukuza vipaji vya wachezaji vijana na klabu ya Azam baada ya kuombwa na rais wa TFF Leodegar Chilla Tenga.
Having said so, please do me a favor, and you're not going to say no. One of the major reasons I wanted you to come here today, my ambassador, was for you to see what AZAM has put up here. And certainly we are very proud of it. And I know, and we all know very well, that the experience that you have, plus the fact that you own an academy, this country is going to benefit a lot if we get your input. I don't have any doubt over the professionalism of AZAM. I know they've got stewards, the professional men, they've got the managers, proper, but at the end of the day, there is bound to be something that Abedi Pele can help in terms of making this academy here better and known internationally. So for me, I would not want to be part of it, but I would really appreciate if not today, tomorrow, but probably through communication, if my ambassador, you agreed to have some kind of an understanding with our team AZAM here, so that you could have some kind of relationship that will benefit both parties. But in particular, we are aiming at benefiting more because we have got very little to make you.
You've got a lot.
Thank you. Thank you for saying that. You know.
Luckily, I've also got a land of 50 acres that I have the same plan, the same long-term vision. But this really encouraged me to work very hard to be able to put this in place in my own country. I've got my academy, which is a little one. You have no compared to this one at all. But I'm grateful to be here to see these facilities, these technical men. And today, I know that tomorrow, even if I need people to come and help me, I can call on them to come and help me to create something similar in my country.
That's very good. Thank you.
Akizungumzia soka la Tanzania, Pele amesema wachezaji chipukizi wa Tanzania wanapaswa kujituma, kwani hakuna njia ya mkato katika kutafuta mafanikio, huku akiamini kwamba Tanzania ni nchi mojawapo ambayo ina wachezaji wenye vipaji.
Look, I rate your league as high as in Ghana, as high as in Nigeria, as high as in Cameroon, or even Egypt. If you want to talk of the top leagues in the continent, We always, because the Egyptians have always won the African Champions League and etc. So we always compare our teams to the teams in Egypt. I think it's the same level. From what I saw yesterday, I think the level is just the same. Maybe what we need here is maybe the hunger to succeed, the hunger to push you to another level. That is it. But the level is complete, the same. But now the players must have another thing in the mind that, look, we can do it. We can make it. But you can't teach them. How they are playing is the way they possess the ball, they attack, they put pressure on the opponents. This is the way we also play in the other countries. But the level is the same. Where there is difference is here. Is here to be tough, to want to succeed, to want to win. This is where there is a little difference. Yes, that is where there is a little difference.
Kuhusu wachezaji, kulingana na alivyoona mechi ya AZAM FC na Yanga, amesema wana uwezo sawa na wachezaji wengine duniani na ili watimize ndoto zao kucheza Ulaya wanatakiwa kuongeza juhudi kubwa.
But want to win, because I saw yesterday when the other team, Emmanuel, your team, Yanga won. Yes, when Yanga scored the 2 goals, you can see now they were playing the ball around, they were making like Shobobo or something of that sort. Yes, like the ways the South Africans play. But if you go to the other part of Africa, no. If they can score 4, they will score 4. If they can score 5, they will score 5. This is the hunger to succeed. He really wants to finish it up.
Katika ziara hiyo, mkurugenzi wa maendeleo wa FIFA kwa nchi za kusini mwa Afrika, Ashford Mamelodi, aliipongeza klabu ya AZAM FC kwa uwekezaji mzuri katika soka.
Our ambassador has spoken to congratulate AZAM most sincerely. This is a milestone achievement. As a legacy program for the 2010 World Cup, FIFA decided to put aside $70 million US for a legacy after the first African World Cup. And part of that, as you know, we built artificial surfaces all over the continent, all for Africa. But one important component was club management. And like we observed this morning at the press conference, Tanzania was the first pilot for that. And it was in 2008, the things we said are what we are seeing here today. And it took AZAM, I don't know where they come from, to hail from the skies. And then we've got this program. Now, I would like to say to the other teams in the top division that, look, AZAM has started, AZAM has laid a marker, let us follow suit. You cannot, you know, football must become professional. You can't, if you have a choice, either to play amateur all your lives, and for me, amateur social football, or become professional. And what AZAM is doing, the investment, the ideas are very, very good. We all won't start at the same level, but just the ideas, getting a piece of land, fencing it, starting little by little, one step after the other, we will finally get there. You cannot call yourself a professional club if you don't have an academy. Because what happens when your senior players get tired and retire? You close shop and go and sell tomatoes. You need an academy. An academy, as long as children are being born, you have to have an academy for football, because 100 years from now, AZAM, I am sure, at this pace will be as big as Manchester United. I'm sure of that.
Awali katika ziara hiyo ya klabu ya AZAM, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Leodegar Chilla Tenga amesema lengo la ujio wa Pele ni kuangalia maendeleo ya mpira wa miguu nchini na jinsi vipaji vinavyoendelezwa, ambapo amekiri kwamba ujio wake ni changamoto kubwa kwa vijana wenye vipaji, lakini pia aliipongeza klabu ya AZAM FC kwa namna walivyojizatiti katika kuendeleza soka la Tanzania.
I'm really proud, really proud that we have got AZAM, and I mean it. AZAM is one of the few things that makes the president of an FA, TFF in particular, big proud of His position. The fact that they've tried so hard within such a short spell of time, okay, to achieve what they've achieved. For me, it's not even the achievement in the field, because they're doing very well now in the league, but it is the achievement in terms of investment. It is obvious. We have talked for hours, for many, many days, each time we meet in football, about what is it that is required to be done. But at the end of the day, it boils down to what? Investment in football, isn't it? So AZAM have invested. They've invested heavily. I've only been once here to watch a match, but I've not seen the facilities in depth. Certainly, if you see the facilities, the rooms, the gym we have seen, even the sauna, it's of top, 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 top quality. So I really thank AZAM on behalf, because they are doing it on behalf of Tanzania. It is my hope that other clubs, if not today, but they will emulate this kind of example. You are a professional, my ambassador, you are a true professional. You know what it means having this type of facilities. These are supposed to be standard facilities for serious teams. And if we want to be serious, this is where we should be going.
Mmoja wa viongozi wa idara ya mawasiliano ya FIFA, Emmanuel Madarasi, aliukabidhi uongozi wa klabu ya AZAM kitabu ambacho kina sheria na kanuni za soka pamoja na peni kwa maendeleo ya soka, ambaye pia alipongeza klabu ya AZAM kwa namna wanavyoweza kuendeleza soka la Tanzania kwa uwekezaji zaidi katika soka.
AZAM Football, you did that's a very, very good example, not only for the Tanzanian Football Federation or for the Tanzania as a country, but for Africa as a whole to follow. Is wonderful. And that's how development is all about, setting an example, and you guys are doing the right thing.
Kocha wa AZAM FC Stuart Hall alizungumzia juu ya uwekezaji na uendelezaji wa soka uliofanywa na klabu ya AZAM.
You say sometimes in Africa there's too many words. Well, from this family you won't get words, but you certainly will get action. And I think you can see that. They are very proud of what they have built. They are very, very proud. But in the right way. It's for the good of the game and for the betterment of, it's putting something back from the company into Tanzania. And Mr. Tenga knows that very well. So I think that if they were here today, they would say thank you very much for your kind words and thank you very much for coming. This isn't the end. Patrick will know more than me and Nasser will know more than me the plans for the future. I'm a coach, I might be gone tomorrow again. You never know here. But
For the sake of continuity, we look forward to seeing you for a long time.
thank you.
Yes.
But I know the vision for the future is to expand on this. The vision is to expand. The vision is to, the car park areas and the grass pitches. It's to have corporate events here, to get all of Tanzania coming here, to sell the club to not just to the football people, but to families and to other sports. That's the idea. And the extension of the corporate stand and adding to the capacity. We would like to see festivals here, pop concerts here, and all of this has been discussed already. And as well as that, there's the development, the further development of young players. At the minute we have the residential program, and we're inviting in local schools to come and play their football here and practice here.
Wakati tunaendelea kuhitimisha show yetu ya AZAM FC TV, katibu mkuu wa AZAM FC Nasoro Idrisa alitoa shukrani kwa ujumbe wote ambao uliongozwa na Abedi Pele katika klabu ya AZAM huko Chamazi jijini Dar es Salaam.
Mengi yamesemwa na nafikiri nyote mmeyapata haya ambayo yalisemwa. Cha muhimu ni kufanyia kazi tu haya ambayo tumeambiwa na viongozi wetu hapa. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kuwashukuruni sana na kuwatakia kila laheri na kuwaomba leo isiwe mwanzo tu wa safari yenu kuja hapa, muendelee kuja na kuja kutuongoza na kupa mwongozo, kwa sababu najua sisi bado katika football ni wachanga. Naweza kusema Umri wetu wa kuwepo hapa ni si zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo kuna watu hapa, mimi tangu niko shule namsikia president anacheza mpira. Tangu niko shule namsikia bwana Sunday Kayuni anafundisha mpira. Tangu niko shule namsikia bwana Tandao yupo kwenye soka. Tangu nipo shule namsikia hata bwana Majura yupo kwenye radio anatangaza mpira. Kwa hiyo sisi bado ni wachanga, tuna mengi ya kusoma. Kwa hiyo tunawaombeni hili kwa dhati kabisa kwa niaba ya klabu yetu na wakurugenzi wetu, tunawaombeni siwe mwanzo, tunawaombeni tena na tena na tena mje hapa. Kuja kwenu hapa ni kitu kikubwa kuliko mnavyofikiria nyinyi wenyewe.
Wewe ni joto hili? Hey God, man. Ah, baba. Yo, oh my God. Oh mama. Oh mama. Yes man. Unajisikia nini man? Joto yake nini man? Joto yake Joto yake nini man?
Azam.
Joto yake.
Unapohisi joto na kiu kali, Azam Cola ndio jibu lako. Joto yake Azam Cola. Azam Quality Products.
Kama ndio kwanza unafungulia TV yako, kipindi hewani ni show ya Azam FC TV, na tunaelekea sasa kwenye exclusive interview ambako unataka kujua niko na nani. Utaweza kujua leo niko na nani katika interview exclusive. Niko na Jamil almaarufu kama Balotelli. Kwa nini unakuita Balotelli?
Wananiita Balotelli, kwani wananiita kwa sababu nampenda sana Balotelli.
Sababu unampenda sana Balotelli, eh? Haya, unataka kujua niko na nani katika interview exclusive, angalia show ya Azam TV.
Jina langu Mwadini Ali Mwadini kutoka Zanzibar. Katika familia ni mtoto wa kwanza na ndugu zangu wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja. Mimi nimeanza kucheza soka timu yangu ya kijijini Chongowe. Nimechezea miaka miwili, nikachukuliwa na Mafunzo. Mafunzo nimechezea miaka 4, nikachukuliwa na Azam. Mpaka sasa hivi nipo Azam. Katika soka kitu nilichokuwa sikipendi mambo ya kubaguana, mambo ya wachezaji kubaguana, yani kiana majungu pembeni, ndio mambo ndio kwa siyapendi. Siku ya kwanza iliyonifurahisha katika moyo wangu nilipoitwa katika timu za taifa zote mbili, ya Zanzibar na Tanzania. Askari, sababu nimeacha askari kutoka Mafunzo. Chakula ninachopendelea wali nyama, ugali nyama na mboga mboga na makai. Naomba swala hili liache katika Tanzania kwa sababu mambo ya mpira, yani mtu ajitume kwa nguvu zake binafsi, sio aingize mambo ya ushirikina. Mimi katika nafasi yangu ninayocheza itabidi nipende magolikipa. Mimi napenda nicheze kama Peter Cech, Chelsea. Mimi nashauri madogo wajitume sana ili waje juu na wasichukue shawishi za watu walio kwenye maskani Wajitume waje juu. Na naambia washabiki wa Azam wasiache kufa moyo. Sisi tutafanya kazi kama itakavyo. Hichi kitu kimoja nilipoanza mwanzo wangu mimi na saini kucheza mpira kwenye timu yangu ya Chongowe, yani nimelazimishwa sana kusaini huu mpira, kucheza mpira. Yani wamenifuata viongozi wa timu ya Chongowe wengi, sijataka kusaini mimi.
Kwa nini?
Sababu ilikuwa mimi mwenyewe nasoma, sijataka kujihusisha na mambo ya mipira. Yani wamekuja viongozi wengi wengi kunilazimisha mimi nicheze mpira, lakini nilikuwa sitaki. Lakini wamemfuata baba yangu mdogo, wakati mimi katika baba yangu no mstahi kabisa. Chumba ni naye
Una mipango gani sasa?
na mipango ya kuoa miezi hii tena, na mipango ya kuoa miezi hii
Atualikane ndugu yangu. Mbona imekuwa kimya kimya?
bado mipango haijaa fresh.
Ipo Zanzibar au Dar?
Zanzibar. Jina siri.
Mtazamaji wa show ya Azam FC TV, na hapo ndipo tunapohitimishia show yetu kwa siku hii ya leo. Kama ulivyoweza kujionea kwa siku hii ya leo kile ambacho tumekuandalia kuhusiana na ziara ya mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana Abedi Pele pamoja na ujumbe wake ambao alifuatana nao, lakini pia umeweza kushuhudia interview exclusive kutoka kwa mchezaji wa timu ya Azam ambaye ni goalkeeper. Lakini kama ulivyoweza kuona maneno ya Abedi Pele akiyatoa kwa wachezaji wa timu ya Azam kuwapa moyo namna gani jinsi ambavyo wanatakiwa kuweza kuendelea kujipa moyo katika uchezaji wao na kuweza kufikia malengo ambayo wanaweka. Mimi ndio nahitimishia hapo. Langu jina naitwa Saidi Kilumanga. Asante sana kwa Isa Didi, na nakwambia angalia show ya wiki ijayo utaweza kujua kitu gani ambacho tutakuandalia kizuri kabisa. Na mimi naingia zangu kwenye mazoezi, naungana na vijana wenzangu katika mazoezi.
Wewe ni joto hili. Hey God, man. Ah, baba. Yo, oh my God. Oh mama. Oh mama. Yes, man. Unajisikia nini, man? Joto yake nini, man? Joto yake Joto yake nini, man?
Azam.
Joto yake.
Unapohisi joto na kiu kali, Azam Cola ndio jibu lako. Joto yake Azam Cola. Azam Quality Product.